Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hapa ni katikati ya mji wa Chake Chake. Mtazamaji Al Fatah TV Online, leo Ramadhani ya 19 tumefunga kambi katika kisiwa cha Pemba. Tujaribu kukuletea kile ambacho mtazamaji ulikuwa unatarajia kukiona kupitia chaneli yako bora ya Al Fatah TV Online. Moja kwa moja mtazamaji, tukuingize ndani ya jiji la Chake Chake ukijionea picha za angani, lakini pia ukiwaona wafanyabiashara na wananchi wa Pemba namna gani wapo katika pirika za hapa na pale za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukikumbuka mtazamaji, leo ni Ramadhani ya 19. Karibu tafadhali.
31, 32, 32, 32. Mzee Makame umeuza?
Hizi ndio pirika kama unavyoziona, mji umefurika kwelikweli, na kama unavyojua wananchi wa kisiwa cha Pemba wanatoka maeneo mbalimbali ya Pemba na hukutana katika mji wa Chake Chake, mji wa biashara na mji wenye shughuli kwelikweli. Moja kwa moja mtazamaji, tuende sasa katika soko kuu na soko la asili hapa katika mji wa Chake Chake Pemba.
Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, lakini tumeuchukulia vile ni mwezi wa kuchuma kibiashara. Hatukuchukulia kama ni mwezi wa kuchuma kama Mwenyezi Mungu alivyotaka kwamba tuchume ni thawabu, tufute madhambi. Mimi ninawaambia tu wafanya biashara kwa bidhaa zetu za Pemba ambazo bidhaa za hapa hapa, tusifanye hivi tamaa hii ya kuuzauza kwa mwezi wa kuchuma kwa tukapandisha bei sana. Tushushe bei ili na wanyonge na wao wapate vile vile. Tunaomba serikali vile vile, kuna vyakula vingine vishushwe bei, kwa sababu huyu anayeuza ndizi yake shilingi 60,000 najua anataka kwenda kuchukua njugu mawe, kuchukua maharage, lakini vitu hivi vimepanda. Kama ukiangalia njugu mawe ni shilingi 4,000. Kwa hiyo ingelikuwa iko chini, kwa vitu vya serikali viko chini, basi vile vya umu nadhani vingeuzwa rahisi.
Hali ya maisha ndio nyingine ngumu, nyingine wengine wepesi, wengine wazito.
Baba, zamani Pemba kulikuwa kuna utamaduni wa mwezi wa Ramadhani, visahani vinatembea, alionacho anampelekea jirani yake, siku ya siku mambo yanakuwa mazuri kwa wote.
Kweli.
Ili bado Pemba lipo?
Ili Pemba lipo, lakini baadhi ya sehemu. Ni baadhi ya sehemu, lakini sehemu nyingine ndio kama hivyo, maisha magumu, kila moja yuko hali mbaya. Ana uzito sana kumpelekea mwenziwe chakula namna hiyo. Yeah. Kwa hivyo si hapa tunakwenda kwa usalama alhamdulillah. Aliye nacho amsaidia mwenzake kidogo. Tunakwenda salama wote.
Tamaduni kwa sehemu fulani kidogo zimepungua. Baadhi ya sehemu zipo, lakini nyingine zimepungua kutokana na hii tabia ya nchi. Sababu kila watu unajua kuna wageni wanaingia na nini na nini alasiri, siona bwana. Hata zile zinafanya watu kidogo zile watu kuweza kidogo kuondoka. Baadhi ya sehemu za kwenda kuna ile tamaduni bado zingalipo, sehemu za mashamba mashamba, lakini sehemu za mjini kidogo zimepungua. Wito wangu mimi nasema Waislamu wote tukae kwa pamoja, tujue wajibu wetu, tushirikiane. Alikuwa nacho oso bwana amsaidie mwenzake, ili hili huu ni mwezi wa kutoa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ameshaeleza kwa mapana na marefu kwamba huu ni mwezi wa kutoa, mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kuhurumiana.
Ramadhani ni mzuri, lakini sasa udhaifu wake ni pesa, vitu viko juu, pesa haipo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais aangalie zaidi katika mambo ya ushuru unaoletwa bandarini, awapunguzie wafanyabiashara vyakula vinavyoingia bandarini, kwa sababu ndo vinavyosababisha kupanda madukani huko.
Nini wito wako kwa Waislamu wote duniani juu ya kuzidisha ibada katika mwezi wa Ramadhani?
Naomba wafunge kwa sana, wafanye ibada kwa wingi ili kumcha Mwenyezi Mungu, ili tufunge Ramadhani yetu vizuri.
Uwepo wa Al Fatah TV Online Pemba ni kukuletea sehemu ya maisha ya watu wa Pemba, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni matumaini yangu mtazamaji umejionea maeneo mbalimbali ya mji wa Chake Chake, lakini pia umeviona vitu adimu ambavyo muda mrefu ulipokuwa hujaviona, lakini pia kusikiliza ukarimu wa watu wa Pemba na kuweza kuona sehemu ya maisha ya watu wa Pemba. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Chake Chake, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.